Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na Mwijaku. Baada ya Diamond Platnumz kukamilisha vibali na kupewa vibali na serikali kumiliki HELKOPTA na HELKOPTA yake itaingia wiki ijayo. Mwijaku amekuja kufunguka haya baada tu ya Diamond Platnumz kukamilisha vibali hivyo. Mwijaku kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kusema kwamba nitaweka wapi sura yangu jamani, Mwambino wiki ijayo HELKOPTA yake inaingia wiki ijayo jamani. Anadai ataiweka wapi sura yake, make kati ya watu ambao walipinga kinomanoma Diamond hawezi kumiliki HELKOPTA ni pamoja na Mwijaku. Sasa anasema ataiweka wapi sura yake baada tu ya Diamond Platnumz kukamilisha kila kitu na HELKOPTA yake inaingia wiki ijayo. Anauliza ataweka wapi sura yake. Akuishia hapo akasema kwamba nakwenda kuaibika jamani, Mwambino kakamilisha usajili leo mchana huu, sema msihofu ni used sio mpya. Anasema kwamba sema msihofu ni used ni mpya. Akaposti HELKOPTA moja hapa kisha akaposti na picha ya Diamond Platnumz. Mwijaku anasema msihofu ni used jamani. Maoni yakawa ni mengi sana baada tu ya Mwijaku kuweza kuposti moja ya ujumbe huo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu tupitie maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini baada ya Mwijaku akisema kwamba anakwenda kuaibika, ataweka wapi sura yake jamani.
Nitaweka wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura yangu? Mwambino ndege inakuja wiki ijayo. Ndege yake inakuja wiki ijayo. Nitaweka wapi sura zangu? Sura yangu nitaweka wapi ndugu yangu? Katoka kusaini juzi, katoka kusaini Dodoma juzi, katoka kusaini. HELKOPTA inaingia. Nitaweka wapi sura yangu? Jamani? Nani nitaweka wapi sura zangu? Sura nitaweka wapi? Mpumbavu kanunua ndege, HELKOPTA inaingia. Wewe unabisha nini? Mimi ndo nakwambia HELKOPTA inatoka South Africa, acha ubishi. Na juzi Dodoma kaenda kusaini kibali cha kuingia HELKOPTA, ndio inaingia wiki ijayo hapa. Ndio maana amesema mziki usubiri.
Sasa ngoja kwanza.
Hiyo HELKOPTA itakuwa inapaki kule. Ndio maana unaona juzi kaposti kasemaje, swala la mziki lisubiri. Kwa nini hiyo swala la mziki lisubiri? Na kishindo kinakuja, sio utangazaji. Ni HELKOPTA inakuja wiki ijayo inaingia. Tutaweka wapi sura zetu ndugu yangu?
Sasa wewe
Ameshalipia yani pale mwanzo akataka ikae huku Masaki pale. Baadaye akaambiwa Masaki gharama kubwa, ndio akaenda wizarani, wamemruhusu anapaki airport pale, zinapaki pale. Sasa ndio inaingia wiki ijayo. Tutaweka wapi sura zetu?
jishushe, jishushe.
Hasiwezi kujishusha. Hii nijishushe huyu mpumbavu nini? Hiyo hapo naondoka na HELKOPTA used. Na naondoka natambaa na HELKOPTA used, sio mpya. Na ni kweli sio mpya. Inakuja lakini sio mpya. Imepata vibali lakini sio mpya. Hapa used ndio naondoka nayo. HELKOPTA used. Ndio umenunua HELKOPTA Mwambino, lakini used.
Au sio yake?
Ni mtumba HELKOPTA mtumba. Tunataka HELKOPTA mpya, ulisema unanunua mpya. Ile mtumba inaingia wiki ijayo, ni mtumba, usiwadanganye watu umepiga rangi. Nitaweka ya kwake. No, hii ya kwake. Sababu hata vibali vya kupaki pale vimekuja vya kwake, tutaweka wapi sura zetu? Sura yangu nitaweka wapi mie? HELKOPTA ndugu zanguni inaingia, ndio kishindo anachokuja.
Kati ya watu ambao walipinga sana Diamond Platnumz hawezi kumiliki HELKOPTA ni pamoja na Mwijaku na wengine wengi tu. Maui hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba uso mdogo kama mbegu ya mchicha jamani. Uso wenyewe mdogo huo kama mbegu ya mchicha. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka, kwa nini iwe mbegu ya mchicha jamani? Si bora ungesema hata ya parachichi. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba usiwaze, komaa tu na wewe utanunua kama ukijipanga. Usiwaze, komaa na wewe utanunua kama utajipanga. Kujipanga unamaanisha nini? Akaweka emoji za kucheka, HELKOPTA hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuione kwanza hiyo sura unayotafuta sehemu ya kuiweka. Tafadhali tunaomba tuione kwanza hiyo sura ambayo unatafuta sehemu ya kuiweka. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani mama yake na Abi mlimfanyia nini jamani?
Lakini huyu hapa akasema kwamba ashakutoa mkubwa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba muamala umeshasoma huko jamani. Lakini huyu akasema kwamba wewe ni mlopokaji, kila kitu unalopoka. Lakini huyu akasema kwamba na wewe ushapewa chako. Na wewe umeshapewa chako na kukutuliza tayari pesa. Stiki kwenye point, akaweka emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu hapa akasema kwamba mpe hongera yake, zeni jipendekeze kama kawaida. Mpe hongera bwana Diamond, safi sana. Haya ndio maendeleo, wewe ni mtu mkubwa, sio nini na nini. Mpe hongera nyingi na kumsifia, alafu na kujipendekeza vya kutosha. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hivi nyie machawa mnaona kabisa hiyo ndio staili ya sahihi ya kuishi, very bad. Kuona vijana nguvu kazi ya taifa wanajikita kwenye umbea na kujipendekeza ovyo ovyo kwa wenye pesa. Mkiitwa majina yale mnahisi watu wanawadharau du. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa jamaa wanaboa sana mwanangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtafute na mwenzako Mr. Pilipili. Lakini huyu akasema kwamba nawe acha umama kila siku kudanganya kama mtoto mdogo na mwambino wako wewe. Acha umama kila siku kudanganya watu kama mtoto mdogo na mwambino wako. Lakini huyu akasema kwamba umeshaanza kujipendekeza mapema hii na bado haijatua, ikitua utajibebisha koma wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani si ilikuwa ni jeti? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio jamani, hebu tutegemee hiyo ndege kwanza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inakubidi ustiki kwenye private jet, useme hana uwezo wa kununua private jet, asituletee hizo helikopta za used. Lakini huyu hapa akasema never, hana pesa hizo jamani. Huyu akaendelea kukataa akasema never, hana pesa hizo. Lakini huyu hapa akasema kwamba utaomba tu upande. Lakini huyu hapa akasema kwamba yake haituhusu jamani. Ni ya kwake haituhusu. Jifiche jela wewe. Huyu akamshauri akamwambia ni bora ukajifiche jela tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba njoo WhatsApp nikupe utamu. Da, aise. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe unamsikiaje au umeanza lini kujisikia aibu mkuu? Wewe unamsikiaje au umeanza lini kujisikia aibu mkuu? Tatizo lako unaongea alafu unajijibu mwenyewe. Tatizo lako unaongea alafu unajijibu mwenyewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba tu focus kwenye private jet, tuachane na ndege. Helikopta hiyo katushinda, sisi tunapambana alete private. Lakini sura kaweke chooni. Lakini huyu hapa akasema kwamba wala usihofu, huyo jamaa ni mpenda sifa tu, hakuna lolote. Yani ningekuwa mimi ningekutimlia mbali sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jipake mavi usoni hutaonekana mbinu hizo jamani. Jipake mavi usoni hutaonekana ni mbinu hizo. Baada ya ujumbe wa Mwijaku, hizo ndo komenti za wadau mbalimbali baada ya Mwijaku kuandika katika ukurasa wake huu wa Instagram. Andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe.